Mtu mmoja amefariki dunia baada ya kugongwa na gari usiku na kuburuzwa umbali mrefu wakati akiendesha baiskeli yake katika barabara ya Kazima eneo la Mtihewa, kata ya Isevya, manispaa ya Tabora. Kufuatia ajali hiyo, wananchi wa eneo la Mtihewa, kata ya Isevya, wametishia kuifunga barabara itokayo mjini Tabora kwenda Ipuli mpaka Nzega ili kuzuia magari makubwa yanayopita kwa kasi kama serikali haitachukua hatua za kuweka matuta ili kudhibiti mwendo kasi. Mwanahabari wetu Pendo Salu ana taarifa zaidi.
Wakizungumza kwa huzuni mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo na kusababisha kifo cha mtu mmoja mpanda baiskeli aliyeburuzwa na lori usiku hadi kifo, baadhi ya wakazi wa eneo la Mtihewa kata ya Isevya manispaa ya Tabora wamesema kuna haja ya kuweka matuta katika barabara hiyo, hatua ambayo itasaidia kudhibiti mwendokasi.
Kwanza barabara yetu hii ni ndogo na hii ajali sio ya kwanza kutokea na ni nyingi mno na imeshaua watu wengi.
Wasipoangalia, ina maana hapo ipo siku wananchi wanaweza kajawa na hasira ambapo kiasi kwamba italeta uvunjifu wa amani. Ndugu wengi wamepoteza maisha yao, wamepata ulemavu wa kudumu kupitia barabara ile. Ni muhimu sasa kwa serikali kuangalia kwa mapana kabisa lile eneo liwekewe matuta au la ipatikane njia mbadala ya magari makubwa, alafu ile ibakie kama njia ya mtaa.
Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa atusikilize, tuje tutengenezewe bamzi hapa, watu wanakufa sana. Watu washakufa ndugu zetu wanani, yani watoto wakubwa haichagui.
Channel 10 imefika katika ofisi za meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Damian Ndabalize, ambapo amesema wanasubiri kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa barabara kuu ya Tabora kwenda Itigi ili kupunguza msongamano wa magari katika barabara hiyo.
Ajali nyingi kweli zimetokea katika sehemu hiyo, na sisi tulikuwa tunatarajia kwamba huu mradi wa Tabora kwenda Itigi ungekamilika mapema, tukaifanya angalau iwe njia moja barabara, hayo magari makubwa na magari mabasi yapate njia nyingine mbadala ya kupita badala ya kupita sehemu hiyo.
Hata hivyo, meneja wa TANROADS mkoa wa Tabora amewataka madereva wa magari, waendesha pikipiki na baiskeli kuendesha taratibu, kwani barabara hiyo ina watumiaji wengi.
Kwa uzoefu wetu, matuta kwa kweli sio suluhisho. Ambacho tungeweza kuomba ni wananchi kuwa makini wanavyotumia barabara hiyo.
Wananchi hao wametoa tishio la kuifunga barabara hii kama hatua za makusudi za kuweka matuta hazitachukuliwa mapema. Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.